Yes bana, ukifika Mwanza town alafu unataka kupendeza wewe pamoja na nyumba yako, habari ni moja tu hapa mjini. Fika kwa Mama Sabrina Fashion, mitaa fulani hivi ya Mwanza town, mtaa Kaluta pale, kama unaelekea mtaa Lumumba, una turn right pale, liko bango kubwa limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Ni kinyamwezi kabisa, unatupa nguvu humu ndani, alafu tunaianza drop bars ya VOT Media as usual kama kawaida, amani aje. Mimi ni Mausha Prasta, lakini humu ndani nipo na wanetu ambao wanaitwa OG Wafalme, all the way from kitaa fulani hivi cha Nyegezi, Raxiri Mwanza Mwanza. Good news ni kwamba kuna mangoma ambayo yametoka mapya kwenye dundo za hip hop. Pia tuna wanetu ambao wamerelease ngoma, lakini credit nyingi ziende kwake mwanetu ambaye anaitwa Zaidi Yao, au sio? ZAID kutoka kipande fulani hivi cha Dar es Salaam. Alafu huyo hapo mwanetu anawakilisha pia kundi la Kikosi Kazi. Bana, amekuja na ngoma mpya ambayo inaitwa Warejeshe episode ya kwanza. Sijajua kama hii ngoma itakuwa na mwendelezo ama ni aje, lakini mwanetu ameanza hiyo hapo. Maudhui fulani hivi ya kuwalilia zaidi wale wanetu wa wanamuziki, lakini hususan wale MC ambao wamefariki dunia miaka ya nyuma, afu wameachaga magepu yao kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwenye kipengele cha hip hop sana sana mwanetu amegusia sana watu kama vile kina Langa Mangwea, Godzizi, au sio? Lakini pia mtu kama kina P-Funk Majani pamoja na Master J pia amewaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kuishi tu miaka mingi, wawe na umri mrefu zaidi. Lakini pia wiki hii tutakuwa busy sana kwa sababu mambo ni moto, mambo ni mobu, au sio? Bana, credit pia ziende kwake Hbizo Mnyama kutoka pande fulani hivi za Meko Meko South, Rock City Mwanza. Mwanetu anakuja na EP ambayo inaitwa Kama Kawa EP. Inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 25 siku ya Ijumaa pande fulani hivi za Pentagon Lounge, Rock City Mwanza. Good news ni kwamba pia kipande fulani hivi cha Dar es Salaam BBC, Hakuna Matata Entertainment pamoja na Action Music Academy chini ya Black Ninja pamoja na timu yake wanakuja pia na tukio ambalo linahusisha utamaduni wa hip hop.
Heka, Mr. Kitu.
Bana, inaitwa The Role of Women in Hip Hop Culture, kwa maana ya kwamba nafasi ya mwanamke kwenye utamaduni wa hip hop. Mimi ni Mausha Prasa, kama kawaida nilivyokuambia, nipo na Comic Cliff nyuma ya kamera, lakini wanetu hapa wanaitwa OG Wafalme kutoka pande fulani hivi za Nyegezi, au sio?
Yeah.
Kuna mwanetu anaitwa Karif G au Karif King, lakini pia kuna mwanetu anaitwa Official Charles. Mambo ni aje?
Mambo shega
Kama kaa
Yeah.
kama zote.
bana, karibuni sana wanangu.
Da blessing sana man.
Yes, kuna ngoma ambayo inaitwa Nikikukuta, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Bila shaka huo ndio ujio pekee ambao umewafanya muweze kukaa kwenye hizi city. Kuna nini sana sana ambacho tunakizungumza humo Nikikukuta?
Hilo ngoma Nikikukuta, yani linamzungumzia yani msela fulani ambaye ni playboy. Kwao sasa tukaona tumzungumzie huyu msela ambaye ni playboy chini ya wake zetu. Kwao mwisho wa siku tukimkuta na mke wetu tutakachomfanya nahisi atakuja kusimulia.
Oh yeah, ina maana kumbe ni funzo fulani hivi tuko tunatoa kama onyo, sio?
Ndio, ndio.
Sasa lengo hasa ni nini la kuandika hicho kitu? Idea imetoka wapi pia?
Yani idea imetoka kitaani. So ilikuwa ni siku moja tupo magetoni da, tukaanza kumzungumzia guy fulani hivi wa mtaa da, tukasema siku moja na sisi tukija kuoa afu design mke wangu awe kama huyu guy huyu, itakuwa sio poa. Sasa utafanyeje ukimkuta demu wako yuko na msela fulani wanafanya kitu fulani ambacho sio?
Oh yeah.
Nikikukuta inazungumzia hicho.
Oh yeah, Kalif G.
Ndio.
Bana, Nikikukuta.
Ndio.
Tumejikita zaidi kumwelezea msela ambaye labda design fulani hivi kama wale masela ambao anajua kabisa mtu fulani ni mke wa mtu, lakini ye pia anataka pale pale, si ndio?
Yeah.
Visaidi chiki na vitu vingine kama hivyo hapo.
Ndio.
Verse yako ilikuwa imelenga nini hasa na umetuambia nini mle ndani?
Verse yangu inapoanza kwanza pale nakwambia nikikukuta utanitambua.
Oh yeah.
Sababu wife wangu mimi nimemtolea mahali, nimemhangaikia, afu wewe ile kitonga tuta unakuja unaingia. Itakuwa ni uongo, lazima nikuharibie.
Au sio?
Yeah.
Oh yeah, lakini pia natambua kwamba OG Wafalme ni kundi. Bana, hili hapa kundi lina memba nyinyi tu wawili au imekaa vipi?
Ndio, ndio.
Hebu tutusanue mwanangu Chazi.
Ili kundi OG Wafalme kwanza yani ni kundi la kitaa ambalo nyuma yake linabebwa na masela wengi wa kitaa, ila masela ambao wako official, wako released kama hivi tuko wawili tu ambao tunaachia mangoma
Oh yeah.
Oh yeah.
Ila nyuma yake kuna masela kibao.
Oh yeah.
Ndio.
Bana, kuhusu mambo ya management nini imekaa vipi kwa kwenu nyinyi upande wa OG Wafalme?
Management bado haijatokea, bado nahisi labda bado hawajakubali uwezo, ila sisi tunakubali tunachokifanya na uwezo ni mkubwa, mangoma yapo, kwa hiyo kama itatokea tutampokea, pia tutakaa chini tuone tunafunga mikataba ipi, kama tutakubaliana tunapiga kazi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa kama atatokea tunamuhitaji.
Oh yeah. Oya Maniga King.
Yeah.
Mpaka sasa OG Wafalme tuna ngoma ngapi?
Ngoma ambazo ni official mpaka sasa ni ngoma tatu.
Oh yeah. Ngoma tatu.
Yeah.
Okay?
Ya kwanza tulianza na Kiambalulu.
Okay?
Baada ya hapo tukafuata na Katuni, tumshikisha Ismail Genius.
Yeah.
Hapo sasa hivi ndo tumekuja na hii hapa Nikikukuta. Na maana
Mpaka hivi sasa OG Wafalme mna muda gani tangu mmeanzisha ili hapa kundi, tangu mmeanza harakati pia za hip hop? Mna muda gani mpaka hivi sasa?
Yani harakati za kimziki zilianza muda sana kiskuli huko, ila kuwa official sasa, yani kwenda studio kutengeneza ngoma, kurekodi, kufanya ngoma mpaka tumefika hapa, tunaweza kusema ni tuna miaka 2, ila harakati zina kama miaka 4 nyuma.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Almost miaka 4, lakini ile official kabisa tunaingia studio ni miaka 2. Kitu kikubwa pia hicho hapo.
Ndio.
Tunatambua tunavyokuwa tunafanya hizi hapa harakati za hip hop, pia inspiration ni kitu cha muhimu, au sio?
Ndio.
Kwa mfano sasa OG Wafalme, natambua kwamba ni kundi, lakini kila mmoja anakuwa inspired na mtu ambaye anamzingatia zaidi na kumuelewa zaidi.
yeah.
Nikianza na Calif King.
Yeah.
Inspiration inatoka kwa nani mzangu?
Mimi sema ukweli kwa hapa Bongo hakuna msanii ninayemuelewa, ila namuelewa Burna Boy, msanii toka Nigeria.
Burna Boy.
Yeah.
Burna Boy mwanangu anafanya Afrobeat, sio?
Yes.
Anaimba sana kuliko kuchana. Wewe ni mchanaji, unafanya hip hop. How come yani Burna Boy yani ana kitu gani special kwako yani kukufanya wewe umkubali, usione rapa mwingine Afrika, labda Marekani, sehemu zote zingine unamkubali Burna Boy, African Giant?
Namkubali kulingana na mienendo yake jinsi anavyoenda.
Yeah.
Ni mwamba fulani hivi ambaye ana jam. Alafu pia mangoma yake ni makali kiufupi. Sio lazima nipende rap sababu mimi napenda rap.
Okay. Kwa hiyo sana sana unakuwa inspired na Burna Boy kutokana na mwenendo mzima wa game yake.
Yeah.
Kwa mwanetu hapo Official Charles.
Ndio.
Yeah.
Mimi niko tofauti kidogo na bro hapa.
Yeah.
Ndio, mi nafikiri nimebezi sana Bongo hapa. Naelewa sana masela wa Bongo wanavyo hustle nini harakati mpaka mwisho wa siku wanakuja kuwa wakubwa. Mi kiukweli namkubali Moni, Majengo Sokoni.
Majengo Sokoni Malume.
Malume.
Bana, big shout out kwako Majengo Sokoni Malume, Moni Centrozone, ama ni aje?
Yeah.
Kitu gani special ambacho unakipata kwa Moni mzee?
Moni mi namkubali. Kwanza ni bro fulani hivi, ni hustler kinyama, afu pia anachana, anaimba, yani ana uwezo kiufupi.
Oh yeah.
Ndio maana hata hii nyimbo yetu mpya Nikikukuta kuna kipande nimerap, kuna kipande nimeimba hivyo.
Yeah, kwa hiyo unakuwa inspired na Moni kwa sababu yeye mwenyewe anaweza akakili ile chorus afu akachana yeye mwenyewe, si ndio?
Yes. Yes.
Much love and respect zije kwako Malume popote pale ambapo upo, kitu kizuri sana.
Yeah.
Lakini pia tunatambua kwamba tupo kwenye ile zone au tupo kwenye, tunasema nini? Tunasema kwamba tupo kwenye season ya kusherehekea miaka 50 ya utamaduni wa hip hop tangu ulipoanzishwa Agasti 11, 1973, au sio?
Yeah.
Yes.
Huko Bronx nchini Marekani.
Ndio.
Bana, OG Wafalme, katika hii miaka 50 mikakati ipoje katika kuendeleza ile gurudumu la hip hop?
Mikakati ni mikubwa iliyopo mezani, kazi ni nyingi zilizopo mezani, kwa hiyo nafikiri hazijapata tu ya time kubwa, ila kwa sasa hivi hatupoi.
Yeah. Au sio?
2023 hatupoi.
Oh yeah. Calif G, Calif King.
Yeah. Yeah.
Bana mwanangu, unamtegea sana Chaz kuongea. Chaz ndo msemaji wa kundi ni?
Yeah, of course.
Chaz ndo kwa ajili ya kusemea kundi zaidi.
Ndio.
Hebu niambie wewe kama mwana hip hop kwa hii miaka 50, mikakati ipoje?
Ndio. Ndio.
Tulipotoka mpaka hapa tulipofika, lakini katika kuendeleza zaidi tumejipangaje?
Kwa mikakati tuliyojipangia hivi sasa, yani kila baada ya miezi mitatu inatakiwa tu tunaachia ngoma moja.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Yeah, sio kama ilivyokuwa zamani tulikuwa tunakaa miezi 7 ndio tunaachia ngoma.
Au sio? Kwa hiyo within 3 months tunategemea kupata kazi kutoka kwa OG Wafalme.
Yeah.
Yaani baada ya miezi 3 tunarudi ndani huko.
Au sio?
Ndio.
Karibuni sana. Lakini pia hebu niambieni, kwa Sababu nimekuwa nikifanya hii shughuli kwa muda sasa, almost karibu mwaka sasa unaenda kukatika, si ndio?
Ndio kitu kikubwa.
Na mara nyingi nimekuwa nikipokea ma MC mbalimbali kutoka jiji la Miamba, lakini wengi wao hawatoki Nyegezi, hawatoki Mkolani, hawatoki Buhongwa, yani wengi wao wanaanzia Iseni kwenda hivi.
Ndio.
Hapa Nyegezi kwenda ukanda huu kwenda hadi Usagara, kuna shida gani labda kwa experience yako?
Narudi town. Yani Nyegezi kwenda hivi, mi nafikiri Nyegezi ndo ina marapa wengi kuliko mitaa mingine.
Yeah.
Sema tu masela, yani heka heka ni nyingi mtaani, watu hawapati muda, unakuta wanapiga kazi chini ya watu. Sasa wanabanwa sana, hawapati ya time ya kufanya mangoma, kuyaleta humu ndani.
Yeah.
Ko yani Nyegezi na marapa wengi sana. Wengi.
Sasa nini kifanyike kama umeshajua Nyegezi kuna marapa wengi, lakini mitikasi hapa na pale na wakwamisha? Waache na ushauri kwa sababu wanakutazama sasa hivi kupitia VOT Media.
Ushauri wangu mi nafikiri kwanza kikubwa ni nia, haijalishi harakati zinakubana vipi. Kwa unaweza ukatenga hata muda wa saa moja, masaa mawili, ukaenda zako studio ukafanya lingoma, ukalitunza hata wiki mbili, ukatenga hivyo hivyo siku labda siku moja siku mbili ukalileta ndani, au hata ukaliweka kokote kwenye social media watu wakalipata.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Issue ya kukatishwa tamaa kwenye muziki imekaaje kwa OG Wafalme?
Da, yani mwanangu sisi tushakatishwa sana tamaa.
Yeah.
Yani ilifikia kipindi mpaka yani tukataka tuache muziki, mpaka tulizinguana na mwanangu hapa. Tukakaa karibia mwaka yani hakuna story wala nini.
Yeah. Kwa dakika 2, hebu tusimulie ilikuwaje?
Ndio. Yani hii hapo issue ilikuwa ni hivi, wakati tunaandaa hii video ya Kiambalulu hii.
Yeah.
Tushamaliza audio kila kitu, mzigo tunao. Sasa tunaenda kwa director ili tupige chupa. Mwamba tukaongea naye tukawa tumemaliza kabisa advance. Imefika siku yenyewe tunamcheki kwa phone, story nyingi.
Yeah.
Story nyingi. Ikabidi tumuibukie, kumuibukia mwamba tunaambiwa hayupo amesafiri. Alafu kumbe mwamba yumo ndani amejichimbia.
Oje.
Tuliumia sana ni siku, kusema ukweli. Tuliumia sana. Mpaka ikapelekea yani kuzinguana na mwanangu kabisa yani. Tukawa tusemeshani. Lakini mwisho wa siku tulikuja kugundua hizi ni changamoto, moja ya changamoto, kwa hiyo inabidi tupambane nazo tu ili tufike sehemu tunayohitaji.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Chaz, mlifanya nini sasa kuihandle hiyo situation, lakini mpaka sasa mpo pamoja?
Kwa
Na je, ile kazi ilifanyika au ilikuwaje?
ndio. Ile situation kiuhalisia ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kuipokea, ila tulichukulia kwamba ni kitu ambacho kimeshatokea, tukakipokea, tukakivaa.
Yeah.
Baadaye hatukuendelea tena kurusha mangoma kwa sababu ya kuleteana noma hapa na pale, unajua si bado masela, kwa lazima tuleteane zile.
Oje.
Tukakaa baada ya muda, mwisho wa siku tukaona safi tu. Tukaendelea kurudi studio, tukafanya ngoma, tukafanya ngoma, hatimaye tumeleta ngoma nyingine sasa hivi.
Au sio?
Kwa hiyo kuanzia sasa nafikiri mambo yako sawa, watu watatupata muda wote.
Au sio?
Ndio.
Bana, nimeuliza hivyo kwa sababu issue za kukatishana tamaa kwenye moja na mbili kwenye hizi movement huwa zipo sana. Kwa hiyo kama mliweza kukaa chini mkajua wapi pa kupita, gap liko wapi, alafu mkajipata, ni kitu kizuri, ndio maana tupo wote hapa.
Amini. Yes.
Wanawapataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii kwa Instagram, kwa Instagram natakiwa tu unifollow official Chazi, pia YouTube ni OG Wafalme, Facebook official Chazi, hivyo watu watanipata.
Oje. Au sio?
Yeah. Ndio kama mimi mwenyewe ukitaka kunipata Facebook Khalif King, Instagram Khalif King, YouTube tunatumia jina moja tu OG Wafalme.
La OG Wafalme. Bana, OG Wafalme kama kundi haina official page labda au nini kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, Twitter, Facebook, mipango ikoje? Pia kuna umuhimu wa kundi lenu pia kuliheshimisha na kulirasimisha kuwa na page. Ikoje hiyo?
Hii hapo mipango ndio tuko tunaifanyia maelekezo ili tuwe na kitu kimoja tu kinachotuunganisha yani kwa pamoja, ili kusudi hata mtu akitaka kutupata anajua tu hapa naingia kwa OG ni kitu kimoja.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, ipo hivyo.
Yes bana, kitu kizuri sana. Hongera nyingi sana kwenu. Kitu kizuri bana, wanetu wamekuja na ngoma mpya ambayo inaitwa Nikikukuta, inapatikana kwenye all platforms, au sio?
Yes.
Tunaanzia pale mjini YouTube.
Kuandika tu OG Wafalme, alafu jina la wimbo Nikikukuta. Wanetu wamemwambia mwana ambaye anapenda sana wale watoto wazuri, alafu watoto wazuri tayari wanamilikiwa kwenye moja na mbili.
Mali za watu.
Tukikukuta sio katulaumu.
Ikikukuta.
Yeah.
Bana, asante nyingi zije kwako wewe ambao unaendelea kututazama kupitia VOT Media, lakini pia big shout out ziende kwa Comic Cliff nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba unyamwezi kama huu unaendelea tu vizuri. Mimi ni Mausha Prasta, tupo na OG Wafalme. Session 1 tunaifunga kama hivi, stick around hapo hapo, alafu tunakuja kwa ajili ya michano. Oh yeah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.